Wananchi wanakwambia burudani nje ndani kutokana na lile pira wanalolipiga. Ehe, mnara unasoma 5G. Mimi naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Wilvin Trends, na kawaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Tosh Cargo, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Indonesia, Thailand kuja nchi za Afrika Mashariki, Tanzania, Kenya, Uganda na Rwanda. Chagua Tosh Cargo, chagua mafanikio. Ofisi zao zinapatikana Uhuru na Msimbazi, Kariakoo hapa jijini Dar es Salaam. Achimwene Safari, basi bora kabisa kusafirisha abiria kutoka Dar es Salaam kwenda Mbeya, Mbeya kuja Dar es Salaam. Leo nimekuja kwa wananchi kuzungumza na meneja wa habari na mawasiliano wa Yanga Sports Club Ally Shabani Kamwe atujuze yale mengi kama ambavyo nimeanza kukwambia. Wananchi wanakuambia burudani nje ndani, safari ni Rwanda. Mpaka muda huu basi la Rais Engineer Hersi Said limeshajaa, lakini pia basi la makamu wa Rais Arafat Ally Haji nalo limeshajaa. Linalofuata sijajua ni basi la nani kujaa. Semaji Ally Shabani Kamwe, kwema?
Kwema, shukuru Mwenyezi Mungu bwana. Vipi hali yako?
Swalama.
Swala, umekaa Kenya Rwanda Rwanda hivi.
Leo hii
Nilivyokutazama mara ya kwanza nikaiona burudani ya Kigali. So ukaipata burudani ya Kigali ukiwa huko Dar es Salaam.
kupitia mimi sasa.
Ukatest kidogo burudani ya Kigali.
Eti jamani, kweli au semaji ananijaza? Sawa, semaji, niambie kuhusiana na haya mabasi yanajaa sana, burudani nje ndani. Naona vurugu ni nyingi kweli kweli. Mboto anafanya yake, Fumau anafanya yake, na mashabiki na wanachama wengine wa Yanga wanaendelea kufanya yake. Semaji, unaifanya kazi kubwa sana. Kwanza hongera kwa hilo.
Shukrani sana, na mimi pia nitumie fursa hii kuwapa pongezi sana wanachama na mashabiki wa Young Africans kwa mwitikio mkubwa ambao wameuonyesha kwenye safari hii ya Kigali Rwanda. Hakika mmeheshimisha sana klabu yenu. Idadi ni kubwa sana ya mabasi. Kimsingi mpaka sasa hivi ukiachilia mbali mabasi ya Dar es Salaam, nakupa namba ya mabasi ya Tanzania nzima. Mpaka sasa hivi tuna mabasi 24 ambayo yameshajaa. Dar es Salaam, nazungumzia Mwanza, nazungumzia Geita, nazungumzia Kahama, nazungumzia Kigoma, kote huku ambako ni mikoa ambayo ni karibu kuingia Kigali, tayari mabasi yamejaa. Na sisi sio kwamba tunafanya kutangaza 24, 20 ngapi kwa kujisikia. Ni kwa sababu tuna mashabiki wenye nguvu, mashabiki wanaopenda kuisupport timu yao. Kwa hiyo ukiwa na roho mbaya unaweza ukahisi sisi kama tunafanya kwa sifa hivi kujisifia, lakini ndio ukweli. Ndio mabasi yako 24, tutafanyaje sasa? Tusitangaze? Yako 24 ndio maana tumeyatangaza. Kwa hiyo tunawaambia wanachama na mashabiki wa Young Africans, kwa wale ambao wako Dar es Salaam bado nafasi bado zipo, hata ikibidi mabasi 300 tutasafiri nayo, tutakwenda nayo Kigali Rwanda kwa ajili ya mchezo.
Hoja kwanza, mabasi au costa hizo? Maana kuna wengine wanasema hizo costa hizo mabasi, unajua mabasi wewe watu sijui 57 huko wajayo watakuwa wamechukua watu 22 22 labda.
Ndio maana nakwambia kitu ambacho tumejifunza safari hii ni kutokutoa kiki kwa watu. Tumegundua kuna watu mambo yao hayaendi mjini pasina kujihusisha na Yanga. Yes, hata kiongozi wao mmoja alisema juzi kwamba kuna timu zinatafuta umaarufu kupitia Yanga, na ndio maana mchezaji hajaibiwa airport, wakatengeneza link, mchezaji kaibiwa airport, yote ni kutafuta link ya trending. Kwa hiyo safari hii ndugu zanguni, hatutoi kiki. Sisi ukifuatilia promotion yetu, tunadili na vitu vyetu. Tunadili kuelezea wananchi umuhimu wa hii safari, kuelezea mazingira ya Rwanda na burudani ambayo tutazipata kule Rwanda. Hatujawahi kuzungumzia mambo ya mtu, hatujazungumzia kitu chochote. Uliona kwenye Maxi Day tulizungumza mambo yetu, tukampromote mchezaji wetu, jambo likaenda. Kwa safari hii ya Rwanda hatutagi mtu, hatutagi, hatutoi kiki tena. Wewe zungumza ya kwako, tazungumza ya kwetu. Ikibidi Rwanda twende kwa baskeli ni sisi, tukienda kwa bajaji ni sisi, tukienda kwa guta ni sisi. Muhimu wananchi wakajae Kigali kwa ajili ya kuweka historia. Hatutoi kiki. Kwa hiyo kawape salamu kwamba Yanga wamesema safari hii hawapeleki mtu mjini.
Yanga wanasema safari hii hawapeleki mtu mjini, kijumbe hayo hauawi. Mimi nafikisha tu salamu kama njiwa wanavyofikisha salamu. Sasa mbona mnaambiwa kwamba idea, yani ideas sio zenu, yani mnafuata upepo.
Ndio maana nakwambieje, watu wanatafuta kiki. Wanatafuta, unajua yani ukifuatilia sasa hivi Tanzania nzima Safari inayotrend ni safari ya Rwanda. Kwenye social media, maredio, mitaani, safari inayotrend ni safari ya Yanga kwenda Kigali Rwanda. Angalia mwamko ambao tayari sio Tanzania, mwamko ambao tayari upo Kigali Rwanda. Nyinyi ni waandishi wa habari, mnaweza mkatafuta marafiki ambao ni waandishi wapo kule, watakwambieni hamasa ambayo tayari ipo kule ya mashabiki wakiisubiri Yanga. Sasa tafuta timu nyingine zinazosafiri, hamasa ziko vipi? Kwa hiyo tulichojifunza safari hii, hatutaki kubonyeza button ya kumpeleka mtu mjini, sababu tukibishana tu wataanza kujulikana. Kwa hiyo tumemute, tunafanya mambo yetu kwa njia zetu, kwa staili yetu, tunakwenda mbele. Issues sijui za kunini za kunini ni vitu minor kwelikweli ambavyo watu serious kama sisi, watu wenye focus kubwa na mpira hatuwezi kujadili navyo, kwa sababu mimi siwezi kutumia nguvu yangu kubishana mjadala eti mimi nilikuwa kwanza kusafiri na watu, wakati mimi nina mwaka mmoja kazini na wewe unasema una mwaka mmoja kazini. Maana yake hizi clubs na miaka 80, wewe unajua historia ilikuwaje. Alafu kwa ni tabia tu ya ubinafsi, ni tabia ya mtu kujiona yeye ni bora kuliko watu wengine. Ndio maana mtu anajifanya mimi nimefanya hivi, nimefanya hivi. Hiyo mitume yenyewe ya Mwenyezi Mungu ilikuwa haina hiyo sifa ya ubinafsi, mimi nimefanya hivi. Wako watu wameshasafiri na hizi timu kipindi hicho 50 kweusi, hawajawahi kutaka hizo sifa, hawajawahi kutaka sifa za kunini. Tufanye kazi, tumeajiriwa tufanye kazi na tuache maneno. Sasa hivi kazi zizungumze.
Sasa hapo kwenye kazi zizungumze, amesema kwa sababu mimi pia niliuliza hilo jambo, bwana hili vipi? Nikajibiwa kwamba safari zilikuwepo, lakini sasa hivi yani amsha amsha zile vurugu, yani ile kuchachuka ndo kaleta yeye semaji Ahmed Ally.
Ni mtu anatafuta kiki, anatafuta kiki, aongee, ajibiwe, awe kwenye trending. Sasa hivi hatufanyi hilo. Ndio maana nimekwambia ana mwaka mmoja kazini, anaweza kurudi nyuma akaangalia kina Jerry Mulo, kina Lewis Sendeu ambao wamepita Yanga walikuwa wanafanyaje. Angeweza kukagua akajua mambo yalikuwa yanafanyikaje. Kwa hiyo ukiona mtu kazungumza hivi, maana yake ametegesha, anataka kuja mjini, ajibiwe aje mjini. Sasa hivi hatufanyi hivyo. Nimeona stori zao, sijui Yanga wanaiga mambo yetu. Mimi sitaki kubisha, sababu ukifuatilia kimsingi, yani nani ni bingwa wa kugandamizia kimsingi, bila propaganda, ndugu zetu ni mabingwa sana wa kugandamizia sana, kwa sababu nitakupa mfano. Sasa hivi wana draw, wanaendesha mashabiki kwenda Zambia.
Kugandamiza kivipi?
Hiyo draw tumeifanya Young Africans twenzetu Kigali, the same methodology tulotumia, njia zile zile wanafanya wao. Umesikia sisi tunakuja mbele tunasema mbona mmeiga idea yetu? Umesikia? Hatujafanya kwa sababu ni vitu vya kijinga, vitu ambavyo hutaki kujivunia navyo. Ni maendeleo ambayo mwenzako akifanya wewe hutaki kusema no, ni vitu vya kawaida kabisa. Sisi tumekuwa na program za mashuleni. Kama unakumbuka Engineer Said ameshakwenda Jangwani, amekwenda Kisutu, huko amekwenda shule mbalimbali, amekuwa anagawa ticket wanafunzi kuja kwenye mechi zetu. Juzi tumeingia makubaliano na kituo cha Moro Kids kwa ajili ya development ya wachezaji. Watu wameibuka, wamebadilisha jina tu. Mtu kachukua copy and paste kabadilisha jina tu. Umeelewa?
Oh, he back to school.
Nakwambia uelewe, yani ni papa mtu kabadilisha jina, lakini ukishatusikia Yanga anatoka anasema hey, idea yetu hiyo. Hapana, ni vitu vya kimaendeleo. Kwa hiyo ukifanya kitu cha kimaendeleo, mtu akifanya, hauna haja yeye kupiga kelele. Ndio anasema mwaka huu tunazima ile button ya kutoa kiki. Hatumpeleki mtu mjini, kila mtu afanye kazi yake. Ndio maana safari lao limebuma. Sasa wanatafuta pa kuamkia, wanatagi sisi. Sasa wewe kawaambie, sisi tunakwenda Kigali Rwanda kwa burudani nje ndani. Tukienda kwa miguu, tukienda kwa baskeli, tukienda kwa guta, tukienda kwa nini, ni sisi Yanga tunakwenda, hatoi kiki. Kijumbe upo?
Mimi tena kijumbe jamani, njiwa kazi ninayo mimi. Sawa, nitafikisha salamu kama vile ambavyo nimepewa kazi kwelikweli jamani. Msisahau kupita Mpenja Barber Shop kuhakikisha kwamba unakwenda kujiweka vizuri kichwani, scrub nini na maisha yanakwenda. Utaenda Mpenja Barber Shop eh?
Itabidi niende nywele zangu. Nikienda Kigali lazima niende kidogo nimenyoa, nitaenda Mpenja Baba Shop. Hivi dada Masaji bado yupo yule? Pata mtu Mpenja Baba Shop. Yule kinyozi amesimama. Kinyozi ananyoa vizuri kweli kweli. Na hana, unajua kuna vinyozi Dar es Salaam hapa wakimwona mtu kaja pale, yale anakuongelesha mpaka unamaliza kunyoa unaagiza maziwa, manywele yanaingia kwenye koo. Yule bwana amefocus na kazi yake, hana story. Kwa muziki kidogo na kuna TV na kazi yake, boss geuka hapa, yani hana story. Ila vinyozi wengine Dar es Salaam ukiingia yeye ndo anaanza story. Bana unajua sasa, yani yule Mayele, wewe bana Mayele vipi nini na kichwa hicho kwanza? Sasa kinyozi wa Mpenja hana shida.
Sawa Ali.
Basi la Engineer Hersi Said limejaa.
Basi la Arafat Haji, makamu wa rais, limejaa. Kimsingi mabasi haya mawili mabasi ya maokoto. Ukipanda kwenye basi la injini, na jua nimetangaza, nyinyi mmeona kama utani. President ataongoza basi lake mwenyewe.
Na watu wanajiuliza kwamba subiri, Ali, rais atapanda kwenye hilo basi?
Atapanda basi, mtamuona.
Arafat Alhaji makamu wa rais atapanda au?
Tunaondoka tarehe 14 asubuhi na safari itaanzia pale makao makuu ya klabu. Tutawatangazia siku ya tarehe 13, ndugu zangu waandishi wa habari, mabasi mangapi yatakuja pale. Hatuwezi kuyaita yote, sababu mengine ya mikoani, mengine yapo kwenye njia ambako tunakwenda, matawi yapo. Kwa yale ambayo yako hapa tunaona safari, mtafika pale mtayaona na mtamuona president wa Young African akichagua siti yake, akikaa, na safari itaanza. Na sio safari ya mchongo, tutaondoka naye kila kibao cha kwaheri Dar es Salaam atashuka, atapiga picha. Msije mkaona kama bahati mbaya. Maana yake safari hii viongozi na wananchi tunakwenda pamoja Kigali Rwanda kumtoa El Merrikh.
Ali
Nakwambia hivi, tunakwenda moja kwa moja uongozi wa Young Africans mpaka Kigali kumtoa El Merrikh. Sasa hiyo mabasi ya maokoto yaache. Mabasi ya maokoto haya ukipata bahati ya kupanda, maana yake kitu cha thamani ambacho utakitumia mule ni pumzi yako. Sasa panda basi la Engineer Hersi na utaagiza korosho mule. Mabasi, kuna mabasi ukiingia, kwa mfano unaingia kwenye basi papo unamuona Priva. Haya automatic hapo unakula mahindi tu njia nzima. Wewe Mchaga anaweza kununua hata juisi, hawezi. Utakula mahindi wewe kutoka Dar es Salaam mpaka Rwanda. Ukifika domo tu na ganzi huko hivi. Oye oye nini? Mahindi hayo. Priva, pande basi la Priva ujipendi. Sasa kuna basi bwana, exclusive basi la semaji.
Wewe huyo.
Basi la semaji hilo bwana. Basi la semaji linakwenda kuingia kwenye rekodi ya kuwa basi lenye raha zaidi duniani kuwahi kusafiri. Ushawahi kusikia Maskandinavia, ushawahi kusikia manini, lakini basi la semaji litakaloondoka Dar es Salaam kwenda Kigali Rwanda na kuhakikishia linakwenda kuingia kwenye rekodi ya basi lenye raha zaidi. Na ndio maana hili basi lina vigezo kupanda. Haishii tu kwenye 150,000. Ukilipa 150,000 unanipigia simu. Ukifika pale makao makuu ukilipa unanipigia simu. Bwana semaji, kuna mtu kachagua basi lako na kuita pa Salamanda. Tunafanya interview kidogo. Nione una mudu, una sifa, una criteria za kuingia kwenye basi la semaji.
Miongoni mwa maswali unayowauliza
Miongoni mwa maswali, kwa sababu nakupa zile simu. Mimi basi langu lilivyo ndani mule, ukishaingia ndani mule kama una stress zote zinapotea. Ukiingia tu mule ndani, kwa sababu lina manukato ya tofauti kidogo hivi, linanukia tofauti. Alafu nimegawa sehemu tofauti tofauti. Kuna eneo nimetenga ni kwa ajili ya watu kupoza koo tu. Tapiga pale vinywaji vya kila aina kwa eneo fulani hivi. Kwa pameandikwa pale hapa ni eneo la kunywa. Alafu kuna ka swimming pool kidogo kwenye basi la semaji.
kwenye basi,
Kuna ka swimming pool kidogo tumekaeka pale. Alafu kuna sehemu ya kula. Alafu kuna eneo maalum iliandika all access. Yaani hapo all access ukiingia maana yake ni furaha unlimited, burudani unlimited.
mambo yote,
Kwa kama unataka kulala ni kulala unlimited, uamshwi. Kwa hiyo ukinywa, ukioga, ukila, ukitaka kupumzika afu usibugudhiwe, unaomba kadi ya all access. Semaji, nimeshashiba, nimeshaoga, niko vizuri, nataka nipumzike. Nataka nikasikize mziki mwenyewe, unaingia all access zone.
kazi itakuwepo siku hiyo.
Kwa hiyo lazima ufuzu vigezo vyote.
Swimming pool tena kwenye basi,
Kwa swimming pool kadogo hivi nimekatenga. Sasa hivi liko designing. Nitaitoa picha yake tarehe 13. Sasa hivi naendelea kuifanyia branding, naendelea kutengenezwa pale, kwa mtu akifika ametulia. Yaani sio basi kama basi ukisafiri tu hivi unapata shida. Ni sehemu ya starehe. Yaani ni sehemu ambayo ukiingia kama umeingia Ibiza hivi, yaani umeingia sehemu fulani hivi. Yaani humo ndani humo kuna mchanganyiko wa samaki samaki, mchanganyiko wa sehemu nzuri za starehe, kidimbwi imo mule ujue. Yaani nimechukua sehemu nzuri za starehe kidimbwi. Kwa hiyo kwanza sifa yake linataka watu ambao ni watu wa shangwe. Na pale mlangoni pale kuna kibango nimekitengeneza, nimekiweka pale ukipanda. Imeandikwa basi la semaji, uyaonayo, uyasikiayo, yaache humu humu.
yaani ya uchawini yabaki.
Chawini. Kwa hiyo ukiingia tukifunga mlango, maana yake umetoka Dar es Salaam, toka sehemu unayojua, na watu mnaowakuta ni watu wapya kwenye maisha yako. Sio unashua Kigali, hey bwana msemaji. No, Natafuta watu wenye mafriji ambao wanafanya kazi.
Anagandisha.
Ukiingia na unasoma kibango kile. Basi la semaji uyaonayo uyasikiao yaache humu humu kwenye basi. Fungulia mlango unafunga. Ukishafunga mlango rangi zinabadilika mule. Harufu inaanza kuja. Kwa hiyo unajihisi uko sehemu tofauti. Unaweka nami siwezi kusafiri na watu mabegi mengi, unaenda wapi? Kidogo tu kabisa. Ukasema mizigo unapokelewa pale, una nini kidogo unachagua. Sababu mimi nataka nianze kulala kidogo, nenda all access kule. Nataka ninywe kidogo, unapanda sehemu yao kule kunywa vinywaji. Nataka sio niogelee kidogo, unaenda kwenye beach, kwenye swimming pale. Wadumbukia kwenye swimming kidogo unakula raha. Kwa hiyo nina vigezo vyangu nimeviweka, na mpaka sasa hivi watu ambao wamefuzu vigezo ni 6 tu. Watu 6 tu katika watu zaidi ya 50 ambao wameniomba na wako tayari kulipia, ni watu 6 tu ambao wamefuzu vigezo.
6. Wakina nani hao? Wakina nani tuwape maua yao?
Sasa nikiwataja nakuwa na mimi nimevunja ule utaratibu wa uyaonayo na uyasikiao yaache humu humu. Lakini ni watu 6, naendelea kupokea watu. Kwa hiyo niwaambie wanachama na mashabiki wa Young Africans, tulisema burudani ni nje ndani. Burudani ya nje inaanzia kwenye basi la semaji. Nenda makao makuu kesho, ukiniposikia sauti hii, nenda 150,000, waambie nataka safari, lakini nataka basi la semaji. Utapokelewa pale, utapata taratibu zako, alafu utanipigia simu.
Bwana, hii ni kubwa kuliko burudani nje ndani.
Wewe hutaki basi la semaji, wewe hutaki basi la semaji.
Umemsikia hapo semaje eh? Hiyo nataka sasa vigezo nitakidhi, unavyoniangalia angalia yani. Nafaa.
Vigezo baadhi unavyo. Baadhi unavyo. Kubabaisha? Unababaisha vizuri tu. Baadhi vigezo, yaani una vigezo vya kuvumilika. Mtu anaweza akasema amekosa kula nini akala. Unajua unaweza kukosa kula kambale ukala dagaa. Kwa hiyo ni samaki.
Kwa mimi ni dagaa.
Nimesema unaweza kukosa kula kambale ukala dagaa. Ni samaki lakini ni samaki mdogo. Kwa hiyo vigezo kidogo, vigezo kidogo Jeni unavyo.
Samaki mchanga.
Jeni wewe hata wiki zima unaonekana. Kwa nini usipande basi la semaji Jeni?
Sawa, mnara unasoma 5G ndio mnara wa wananchi.
Tulitoa fursa hapa timu ziombe mechi za kirafiki. Na watu wameomba sana mechi. Timu nyingi sana zimeomba na timu nyingine mpaka nje ya nchi wallahi. Mpaka nje ya nchi timu zimeomba mechi. Ziko timu mbili jeuri hazijaomba.
Zipi hizo?
Kiburi tu. Zinajifahamu timu mbili ambazo hazijaomba mechi. Kuna moja imeomba,
Ndio zile nilisema kwamba hamwezi kuwapa vipimo sahihi wao kwenda kumenyana kule ligi ya mabingwa Afrika. Si ndio?
hazijaomba mechi. Hawa walioomba tumefanya mchujo wetu, tumechukua baadhi, kuna timu tayari tutacheza nayo mechi weekend hii. Tumekubaliana sisi na wao tusitangaze ni timu gani, kwa sababu na wao hawapendi ndugu na jamaa na familia zao wajue kama wamefuata kipigo kule Avic.
Sio miongoni mwa zile mlizozipiga
Kuna timu tu imeomba, ndio sisi tunaomba tunakuja kimya kimya tu, kama ni mechi ishe kimya, matokeo ni kama sasa. Sikilizeni, mimi naweza nisitangaze timu gani imekuja, ila zikifika 5 tutatweet, wananchi tuna mechi leo, na kama kawaida watakuwa wamenielewa wanachama, watakuwa wameelewa matokeo kama kawaida mpaka sasa hivi watakuwa.
kwamba 5. Kwa kama JKT Tanzania alichosema.
Kwa hiyo niwaambie wanachama, kesho mechi ikipigwa kesho, muwe kwenye Twitter live, tutakuwa tunatoa matokeo pale.
Mechi imeisha.
Tutakuwa tunawaambia jamani, skudu tayari. Zikifika 5 nikisema tu kama kawaida, watu waelewe mnara tayari ufanyaje? Mnara umesoma huo. Tatari Yanga inatisha Jeni, Yanga inatisha. Yaani imefika stage sisi Yanga wenyewe hatutamani kukutana na ile timu. Yaani tunawaza Yanga ndio ingekuwa timu nyingine tungecheza nayo vipi?
Kwa nini?
Yaani tukawa tukawaza tukasema watu wana moyo. Timu kama JKT KMC zina moyo kweli. Maana ni ujasiri, mpango wa ratiba na Yanga na unawasha gari unakuja uwanjani. Ni ujasiri, wapongezwe.
Sawa, Ali
JKT kweli jeshi. Kwa sababu unamshona mwenzake 5, kesho yeye anawasha basi anakuja hapo hapo. Ujasiri ile kweli jeshi lile.
Sawa, Ali kwenye rekodi ya Yanga Sports Club kwenye ligi ya mabingwa Afrika, wengi wamekuwa wakichukulia kama vile ambavyo ilikuwa huko zamani. Fanye vizuri wala nini, kombe la shirikisho mlicheza mpaka fainali kwa msimu uliopita. Sasa hivi ligi ya mabingwa ukipigwa hushushwi shirikisho huku, na kama ambavyo unasema sasa hivi mnara wa 5G unasoma kweli kweli, lakini tukija tukizungumzia sasa, wewe ni mtu wa boli, unajua boli, tuzungumzie sasa kukutana na timu ambayo mnakwenda kukutana nayo, ni timu ambayo pia inafanya vizuri na wengi, kwa sababu Al Hilal waliwatoa, sasa pacha wao ni Al Merrikh. Kwa hiyo watu wanachukulia huku wanakwenda kukutana nacho huko, waache waende wengi, lakini wanachokutana nacho watakoma.
Ndio tumekutuma Al Merrikh waseme au watu gani?
Si ndo wanazungumza kwenye mitandao ya kijamii huko,
Nani anazungumza? Al Merrikh au hawa wambea tu wa mjini?
Wadau wa soka mbalimbali.
Hamna mdau, huyu ni mbea wa mjini. Sema watu wa Mbeya mbalimbali. Hamna mdau anaweza kuzungumza hivyo. Hao ni wambea mbalimbali ambao wameamua tu kujiingiza kwenye topic. Kimsingi sisi msimu huu hata tungepangwa na timu kutoka Brazil, kutoka Argentina, kutoka wapi, focus yetu ni kucheza hatua ya makundi.
Na ukizingatia uwanja ambao mnakwenda kucheza ni uwanja huru kwa timu zote mbili, ila kikanuni ni kwamba mtakuwa mko ugenini, wao El Merrikh watakuwa wako nyumbani. Tuambie kwa namna ambavyo sasa unatizama mchezo ukiangalia kikosi chenu kwa maana ya timu, huku maandalizi yanayoendelea.
Ngoja kidogo. Ngoja.
Kuna jambo unaangalia?
Kuna jambo kidogo naleka sawa.
Una mengi wewe. Nisome hapo au? Niishie kuangalia.
Shia kuangalia. Basi wewe sifa huna za kwenye basi inshallah.
Tayari.
Friji lako bovu.
Ukinikataza sisemi. Si umeniambia hapo niache, nimeacha.
Friji lako bovu. Wewe utakuja kwenye basi mule ushuke uanze maneno. Friji lako bovu.
Nilikuona.
Ushakosa sifa. Hapa tumesoma kidogo, nataka usome kwa sauti. Utaweza kuvumilia wewe?
Niwape faida wenzangu.
Utaweza kushikilia bomba ya Dar es Salaam nani Rwanda? Utaweza? Kuna muda uje kwenye safari pana pako kimya. Unasikia gia tu. Utaweza? Muda huo kila mtu kajipiga shuka la Kimasai. Utaweza kuvumilia?
Nitajikaza.
Utajikaza eh? Shuka la Kimasai kwenye safari. Kumbushaga mbali.
Unalo?
Sasa kuna msafiri hana shuka la Kimasai. Watu wabaya.
Nini siri yake?
Shuka, eh? Na shuka sinapunguzaga baridi. Mtu anajifunika ile anaifanya. Sasa mwambie azime tu AC, kwa nini upate shida? Watu bana.
Nini sasa?
Basi nasemaji, miongoni mwa vitu unavyopata vya favor ni mashuka ya Kimasai. Yapo. Unajua unachimba chimba kanasema, ukipanda unapewa shuka lako. Utaitumiaje ni wewe sasa.
Utaitumiaje?
Ni wewe kama utalivaa uwe Kimasai ni wewe. Wazungu wanasema is up to you. Ulikuwa unauliza unauliza wewe?
Haya. Nimekuuliza kuhusiana na uwanja mnakwenda kutumia kikanuni El Merrikh.
Sio wao. Sio wetu, ni neutral ground lakini kanuni ni El Merrikh. Lakini kimsingi pale ni Payanga. Kwa sababu Kigali ni ya Haruna Niyonzima. Na Haruna Niyonzima ni kijana wa Young Africans. Kigali tunataka mashabiki wa Rayon Sport Apere waje kwa wingi kupata burudani ya Young Africans. Wenyewe wamemiss hii timu. Kwa hiyo El Merrikh wajua wamekwenda kwenye ngome ya Young Africans na wataona kwa vitendo tarehe 16. Wanyarwanda tunawaamini hamwezi kutuangusha.
Kwa upande wa timu huku namna ilivyo mpaka muda huu maandalizi yakiendelea.
Timu iko vizuri, nimekwambia tutakuwa na mchezo wa kirafiki weekend hii, tutakuwa na mchezo mwingine kama tutapata next week, alafu tutajiandaa na safari sasa kuelekea. Maana timu itaondoka tarehe 14 pia. Kwa njia ya anga, alafu njia ya chini wataondoka wachezaji. Mashabiki ya chini huko.
Labda ulikuwa unataka kuwaambia kitu gani mashabiki ambao wako safarini?
Mimi nawaambia mashabiki wa Young Africans, kama kuna uwezekano wa kujaza basi 100 tuzijazeni. Lakini kama kuna uwezekano wewe huko mkoa pale Kigoma mna gari zenu ndogo, sijui mna nini, mafanikio ya hii club kwenye huu mchezo ni sisi kujaa kwa wingi. Kwa hiyo kama unaweza kuendesha basikeli yako kutoka Kahama ukadumbukia boda ukatokea Kigali, endesha ndugu yangu, endesha mwananchi, asikubaishe mtu yote. Mafanikio namba 1 ni sisi tukajae pale Pele Stadium, tuwaonyeshe kwamba wananchi si ni wakubwa mno hii East Africa. Kwa hiyo niwaambie wananchi tuendelee kuhamasika, tuje kwa wingi kwenye safari na inshallah burudani itakuwa nje ndani. Kigali kuzuri, Jeni.
Mechi hiyo haitakuwa na siku maalum kwa mchezaji fulani.
Tukirudi mechi ya nyumbani. Tukimaliza hii tukirudi, waambie wananchi kama kawaida, mechi ya El Merrikh ya nyumbani tutampa mchezaji pia mmoja.
Kuhusia kidogo nani hapo?
Ya tulia, tunaendelea kuchanganua hivi. Yaani mechi ya El Merrikh ambayo itapigwa tarehe 30 ya mwezi huu itakuwa ni mechi nyingine ya mchezaji.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.